Mwenye jambo lake bana alilitangaza, akatuita nasi tukasema mwenye la kusema sharti umsikilize. Tukafika na hapa tuko na Irene Uwoya ambaye yeye alikuwa na jambo lake leo. In case mtu hajaliona kabisa, waeleze kwa ufupi tu leo Irene alikuwa na jambo gani, akasema waandishi wa habari, ndugu zangu, tukutane siku ya leo.
Okay, leo tulikuwa tunamjua balozi wetu mpya wa Liz Payless ambaye ni mimi. Kwa hiyo nilikuwa najitambulisha rasmi kama balozi wa Liz Payless.
Sawa sawa. Ni nadra sana Irene sio kuita tu waandishi wa habari, lakini kumshuhudia kwenye mambo kama haya ya ubalozi na vitu kaa hizo. Approaching ilikuwaje na ukasema yes I'm in?
Kiukweli uongozi ulikuwa ni mzuri, walinifata, walikuwa wamenyooka na nilipenda. Na niliona bidhaa zao nilizipenda, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kunishawishi.
Irene anaonekana mtu fulani ambaye sasa hivi si mtu wa kudunduliza ama vitu kaa hizo, lakini pia ikionekana ubalozi amepewa, mtu anafikiri moja kwa moja kwamba kuna kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kimetoka ili uweze kushawishika. Pia tupe makadirio tu japo hata robo ya pesa ambayo amepatiwa Irene kusema yes amen, na anakuwa balozi pia wa duka hili.
Siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni mzigo mzuri.
Kama miula mingapi hivi ya Krish tunalipa ada?
Yani ni imenyooka yani.
Okay. Vitu gani vitatu ambavyo unazingatia kabla ya kukubali kuwa brand ambassador wa kitu chochote?
Kwanza naangalia ubora wa bidhaa ambazo natakiwa kuzitangaza, lakini pia naangalia aina ya watu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda watu walionyooka. Naangalia upande wangu mimi itaniweka kwenye sura ipi na itanipeleka wapi. Cha mwisho kabisa naangalia kama ina nini? Ina mkwanja mtonyo wa kueleweka.
Kuna deals ambazo ziliwahi kuja ukazikataa?
Nyingi, nyingi sana. Nyingi, baadhi ya maduka kama hivi na nyingine nyingi tu.
Okay. Kuna wale wanasema anafanya chochote kwa ajili ya pesa. Ni kitu gani ambacho Irene hawezi kufanya hata umletee pesa kubwa kiasi gani?
Kitu ambacho sikitaki. Yaani kitu ambacho nakiona kwamba sijakikubali, sijakitaka, hata unipe kiasi gani cha pesa siwezi kufanya. Hata kwenye biashara, let's say kama hivyo nilivyokuambia, kama kuna baadhi ya watu wengi wanataka niwe balozi wa vitu vyao, nilishindwa, japokuwa of course hela walikuwa nazo ni nyingi, nilishindwa kwa sababu ya aina ya bidhaa zao sikuwa nimezipenda, kwa hiyo siwezi kufanya. Na kingine, huwezi kuninunua, let's say kwa maana ya kitu ambacho siwezi kufanya ni kununuliwa kwa ajili ya kufanya kitu ambacho yani kiko kinyume na nini, sijui niwekeje Mungu wangu. Yani kuongelea kitu ambacho mimi sikipendi au kununuliwa kuongelea kitu ambacho nakiona hakiko sawa.
Sawa sawa. Irene bwana, mimi pita pita zangu juzi kati kwenye Instagram na baadhi ya mitandao ya kijamii nikakuta kuna makala moja imeandika kwamba Irene Uwoya ni Wema Sepetu wa kesho ama Wema Sepetu ajaye. Hii ni kutokana na nini katika ile makala walivyokuwa wameandika, the way ambavyo Irene Uwoya ana live her life kwa sasa hivi, anavyospend zile money. Baadhi ya watu wanalinganisha the way ambavyo Wema alitamba kipindi kile akafanya vizuri, mtonyo ukawa mwingi, wanalinganisha kwamba na Irene anachokifanya sasa hivi na ambacho wanahisi kitakuja kutokea baadaye. Sitaki kufanya wewe muongelee sana Wema, lakini naongelea nafasi yako na kile ambacho amejaribu kukirelate kwako wewe pia. Unaweza kuwa na neno gani kwamba wamejaribu kutengeneza makala hiyo ya kuweza kulinganisha maisha ya Wema na maisha ya Irene ambayo anayaishi sasa hivi?
Kiukweli nisingependa kuongelea hilo swala, lakini inanichosha na inanisikitisha sana jinsi watu ambavyo wanaweza wakawa na uwezo mdogo sana wa kufikiri. Kwa sababu kusema kwamba Irene ni Wema wa kesho sijui nini, yani ni kitu ambacho kinanishangaza sana, kwa sababu kwani Wema ikoje? Mi namuona she is okay, yuko sawa. Ni vile tu ameamua kuweka maisha yake private kwa sasa. Hataki kuonyesha kitu chochote kuhusu yeye, hataki kuongelea kitu chochote kuhusu yeye, ameamua hayo ni maisha yake. Sasa huwezi kumjudge mtu kwa sababu ameamua kuishi hiyo life.
Kwa hiyo nachukia sana mtu kumjudge mtu kwa sababu ameamua kuweka maisha yake private. Hawamjui Wema, hawajui maisha yake. Sasa unamuongeleaje mtu hivyo? Na wanijui pia mimi vile vile. Wanaona tu kwamba labda na hivyo, labda wanavyosema bata ndo wanaona hivyo, lakini ukweli wa uhalisia wa maisha yangu hawayajui. Yeah, kwa hiyo huwezi kuongea hivyo. Huo ni uwezo mdogo sana wa kufikiri.
Watanzania wengi waliungana na Irene Uwoya kipindi ambacho ulitoka front na kusema Aristote amekosea kwa ambacho alikuwa amekiongea kipindi kile pia. Japokuwa baadhi ya wasemaji na wachambuzi wakadai kwamba Aristote asingeweza kukiongea kile kitu kama nyie hamjawahi kumteta muhusika wa kile kitu ambacho Aristote kaja na kukiongea. Aristote ni mtu wako wa karibu, na of course alichokisema hiki alisema Mwijaku kuhusiana na swala hilo kwamba asingeweza kuongea Aristote kile ambacho amekiropoka pale kama msingekuwa mnamteta. Naomba clear the air kuhusiana na hilo pia.
Kitu kimoja ambacho watu hawakijui kuhusu mimi, siongeleagi watu. Sina muda wa kumuongelea mtu, wala sijawahi kumuongelea mtu kwenye maisha yangu. Na hili swala nisingependa kuliongelea sana, lakini naona kama linakuwa too much. Mimi sina muda wa kumuongelea mtu wala sijawahi kumuongelea mtu. Na hata lilivyotokea hilo swala lilinikera na nilifanya ambacho nilitaka kukifanya na nilimaliza hilo swala. Kwa hiyo iko hivyo.
Kuna namna yote ambayo ilikuathiri brand, biashara ama vipi kutokana na ile ambayo ilikuwa talk of the town? Ilikuwa ni kama vile nchi nzima iliamka, shughuli zote zikasimamishwa, ikawa ni Irene Aristote. Ilikuwaje? Kuna namna yote ambayo ilikuathiri?
Nahisi labda kwa upande wangu tu mimi mwenyewe kama binadamu sikupenda. Ni hivyo tu.
Sawa sawa. Tunafahamu bana, mbali na tuzo ulioipata usiku wa juzi kati, of course usiku wa Valentine, moja kati ya tuzo ambayo alikuwa anauliza ana date na nani, and of course tunafahamu kwamba wewe pia kuwa msiri hatukatai na si dhambi, umeona, lakini inaonekana kama uko proud sana na hiyo kitu, kuweka mahusiano yako private na vitu kama hizo, lakini ambacho tungependa kufahamu ni kwamba uliye naye katika mahusiano pia yuko proud na ambacho unakifanya, kuweka mahusiano yenu private, ama kuna time unatamani mi expose na wewe hutaki?
Mimi naona sawa tu. Cha msingi ni kwamba mimi na yeye tunapendana, tunaonana, inatosha.
Upande wako
Na of course mimi naona sawa na yeye anaona sawa.
serious, kwa kina naona sawa.
Aya, naona sawa. Ukifika wakati ambao unatakiwa iwe wazi itakuwa wazi.
Hakuna ile time labda baby ni post hata kasaa tu ile kwenye Insta story na vitu kama hizo, au sio mtu wa mitandao?
I say kwa kazi alizokuwa nazo na mimi kwa muda nilokuwa nao wa kula maisha kwenye hii dunia, sidhani huo muda tuwezi kupata kudiscuss hicho kitu.
Kazi alizokuwa nazo, businessman ama vipi?
Ana kazi nyingi sana, hawezi pata huo muda wa kumwambia ni mpost. Na mimi niko busy sana na maisha, siwezi kupata hiyo nafasi ya kumwambia ni post. Yaani haiwezekani, hapana, no.
Lakini anatumia social networks hizi, Insta yupo,
Sana.
anaposti posti labda.
Yeah, ndio la posti.
Sasa Irene, mimi naomba umalize zile za ndani. Unajua kuna kipindi zilisambaa sana zile, ulizipata?
Nini?
Kwamba tunatembea na serikali moja ya jirani sijui na nini, ndio maana Irene bana anaspendi sana. Alafu mimi nikasema haiwezekani. Tukamuuliza Sboy akaruka. Tukamtafuta Alawi apokee simu. Sema basi sawa, leo tuko na madam. Maliza utata.
Lawi huyu hapo, asipokee huyu hapo Lawi.
Alawi? Ah, ngoja tuache, tuko na wewe leo, maliza utata. Kweli ni kweli kuna hichi ambacho kilikuwa kinahusishwa kwamba anatembea na president fulani wa nchi fulani ya jirani na vitu kama hizo. Ili kuaje? Mimi sasa.
Mimi naona tuachane na hilo swala.
Stay, no comment, siamini.
No comment. No comment.
Sema watu wana maneno yao sana, wanatuchafua.
Fresh tu. Hamna shida.
One piece in town.
Only one.
Mipaka imekuwa mingi sana, tumeivuka, tumeleta huku. Tunaunganisha jamhuri na jamhuri. Ndio maana matumizi yanakuwa mengi. Hizi lawama sio mbaya.
Mbaya, so mbaya.
Na ishindikani pia.
Na of course one.
Kama ni nyepesi nao wafanye.
Umeona eh?
Mimi najaribu tu kuwaza hili, lakini yes or no? Yeah? Yeah? Yes or no?
Yes or no? Maybe yes, maybe no.
Yes, maybe no. Lakini ile tuzo mmeipokea wote ile ya kufichana ile.
Tumeifurahia.
Yeah? Basi sawa bana. Malalamiko au hoja ya Mwijaku na kurudisha pia kwa DC. Uspanic, sawa eh?
Yep, alizungumzia swala moja ambalo lilikuwa sensitive kidogo na likapata hoja nyingi sana za kumuunga mkono kuhusiana na wewe kuspendi muda mwingi sana na vijana ambao anaamini kwamba ni watoto ambao ni nguvu kazi ya taifa. Aliwaita watoto by the way, lakini pia ni watu ambao anaamini kama wangepata time yao ya kuspend kwenye kazi zao wangezalisha zaidi kwa ajili ya manufaa ama pato la taifa, watu kama Aristotle na watu wengine. Akadai kwamba Irene ni moja kati ya watu ambao wanashiriki sana kuharibu vijana au watoto wa kiume wasifanye kazi na wanaspendi muda mwingi na wewe kula bata na vitu kaa hizo. Aliongea alafu watu wakasema, Mwijaku, katika vitu nimekusikia ni wewe, si ile umeongea kitu cha maana na vitu kaa hizo. Kama ulilipata naomba ulizungumzie, kama hujalipata nimekujuza pia. What's your comment? What's your take?
Okay, sijawahi kusikia lakini ndo unaniambia. Hayo ni mawazo yake na mimi ni mtu ambaye naheshimu mawazo ya kila mtu, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuwaza vile ambavyo anapenda yeye kuwaza. Labda niseme kwamba hawa watu siko nao kila wakati, kila siku. Hapana, ni watu ambao wana majukumu yao. Hata leo unavyoona hapa Aristotle muoni yuko kazini kwake. Kwa hiyo ni watu ambao wana kazi zao, wanafanya shughuli zao, lakini sisi tuna kigroup chetu, tuna mambo yetu. Kwa hiyo ikifikia wakati wa sisi kwenda kufanya kuenjoy, tunakutana, kila mtu anaacha shughuli zake, tunakutana, tunaenda kuenjoy.
Ndio kwa Alawi. Alawi anasema bwana Alawi bana ni moja mlitaji wa Alawi bana na Mwijaku. Kumbe mnalipwa, tupe za ndani.
Sikiliza, nisikia kwambie sisi wajinga sawa. Mwijaku anaongea kwa sababu hana akili, pumbavu. Mimi nikiacha kazi zangu hapa napanda ndege na safiri nenda mkoani na Irene, nalipwa, siendi kutembea. Alafu sisafiri kila siku na kazi zangu na maisha yangu, naishi Mbezi, sawa. Sky Buguruni kama anavyokaa yeye. Mimi naishi Mbezi Beach na usafiri wangu naweka mafuta kila siku. Kwa hiyo namtegemea Irene.
Ndio hapo sasa.
Ile nifanya kama part time tu na mambo yangu nafanya ile kama part time tu. Kwa hiyo anavyosema eti anaharibu vijana, tuharibu vijana vipi?
Sawa sawa.
Yeye mwenyewe mbona alituma message, alikuwa anataka kuja Arusha. Alituma message, alimtumia Aristotle message.
Yeah?
Na message yake tunayo.
Mnayo. Alikuwa anaomba naye ajoin.
Alikuwa anataka kujoin, alituma message na tuko kule Arusha.
Eh?
Sometimes watu wanafanya vile ni wivu tu, hamna chochote, wivu.
Sawa sawa.
Irene hakuna mtu anayemharibu, sisi ni watu wazima, tuna familia, tuna kila kitu. Tunalipa kodi ya nyumba, tunalipa nini, mabili ya umeme, maji, kila kitu, chakula, tunaweka gari zetu mafuta. Kwa hiyo sasa tunamtegemea Irene.
Ndio hapo.
Kwa hiyo tunapoteza muda kuwa na Irene. Ile ni part time, tunaenda for weekend na tukienda weekend na 20 bull tunalipwa. Akamwambia bana, leo usifanye mambo yako, weekend tuenzetu huku.
Kama kiasi gani hivi tunakunja tukiwa na bidada pale wajiheshimu wakiwa wanaona zile picha.
Malipo sio mkataba kwamba mnaandikishana. Ndio unaweza ukasema mkataba, unaweza ukasema bana, mkataba wetu ni shilingi fulani. Tunalipwa kutokana na muda ambao bana nakupotezea siku zako mbili, twende tu tukatembee. Huyu ana roho nzuri, anapenda kuwa na watu. Alafu anajua sisi ni watu wazima, tuna wapenzi, tunataka tutongoze, tuenjoy. Sasa mimi atanipotezea muda wangu afu sasa asinipe hela, nitakubali? Yaani niende tu Arusha nikakae tu hotelini.
Sema sio pale Alawi. Alawi pale mnaonekana wenyewe wenyewe, ndio maana Mwijaku anakuwa analia wake zao wanaishije, watoto wao wanaishije, wamewaacha wapi?
Nakwambiaje wivu, ndio maana yeye mwenyewe alituma message, alimtumia Aristotle. Bwana ongea na Irene bwana, nifanyeni mpango nije huko.
Sawa, kamera ile pale mwambie Mwijaku.
Mimi ndo nilimwambia Irene hilo swala la Mwijaku si kuja huku, nadhani aliko sawa kwa sababu alituma message Ijumaa. Na yeye ndio Ijumaa na sisi Ijumaa ndio tulikuwa tunarudi na ndege ya jioni kwa sababu tulikuwa tumekaa wiki nzima.
Oh yeah?
Kwa hiyo Ijumaa alipotuma yeye message alikuwa anajua sisi tutaendelea kubaki kule.
Oh yeah?
Kwa hiyo yes, anafanya kipindi cha radio Ijumaa, Jumamosi haendi kazini, Jumapili haendi kazini. Kwa hiyo akafanya timing pale. Mimi nikamwambia Irene, haina haja kwa sababu Ijumaa sisi ndio tunarudi na ndege ya jioni.
Kachangana na gari la mshahara.
Wewe fuatilia post aliposti ya Irene Ijumaa ya mwisho ambayo tulirudi huku. Ilikuwa ni Ijumaa ndege ya jioni saa 11. Kwa hiyo ndio ikashindikana. Pia angealikwa angekuja.
Oh yeah?
Ni kwa sababu tu tulibishana. Baada ya ile ndio sasa naona akatoa mapovu mengi sana.
Kwa uchungu, aliongea kwa uchungu sana.
Yaani hakuna chochote, watu wana wivu tu, hamna chochote. Nataka niwaambie tu hatutembei bure, tunalipwa.
Mna
Hapa nyewe nimekuja dukani na naondoka na hela.
yeah?
Mimi nina muda wa kupoteza.
Anaitwa Alawi Junior.
Nimaliza bwana.
Kwa sauti ya Aristotle lazima wajue kutofautisha.
Nadhani tumemaliza. Nashukuru sana.
Eh?
Irene, ikitokea umepata nafasi ya kurudiana na ex wako, ni yupi ambaye unaweza kurudiana naye?
Ex tena? Jamani, hapana, hamnaga kitu kama hicho. Mimi siwezi kurudiana na ex.
Sema okay, sema Irene hongera sana. Juzi kati tumemwona mama yake na Ndikumana the Great au vipi eh? Na alikuja Bongo, ilikuwa ni Bongo ile, right? Issue kubwa ilikuwa ni kuhusiana na nini?
Mama alikuja kutembea na hata wifi zangu wanakujaga, wanaondoka, shemeji zangu. Mama naye Ulikuwa umefika wakati wake kuja kumuona pia mjukuu wake. Kwa amekuja, tumeenjoy, ameondoka, atakuja tena. Yeah.
Nice, naona watu wamependa sana na maoni yalikuwa mengi sana. Hongera sana.
Na asante, asante.
Sawa, all the best kwenye utafutaji wako pia. Tunatamani kuona brand za Irene Uwoya. Of course, unapopewa brand ambassador si swala baya, lakini natamani sana kuona brand za Irene Uwoya anakuja nazo. Umeona, kwa sababu ya brand uliokuwa nayo mpaka sasa hivi, muda mrefu uliokaa kwenye industry, makubwa uliyoyafanya na vitu kama hizo. Ushawahi kuwaza labda ama plan tayari ipo ya kuja na brand zako?
Yeah, mi na mafuta yangu ya na Rene na Eye Cosmetics, nahusika na lotion, everything about beauty, na ni bidhaa ambazo zipo tayari zinauzwa na nini, lakini iko siku ambayo tutatambulisha rasmi sasa.
Au kuzipush sasa
Yeah.
Okay. Sawa, imekuwa siku nzuri sana. Thanks for your time, Irene.
Thank you, thank you.
Haina noma. Bana, huyu ni Irene Uwoya. Asante sana kwa man behind the camera anaitwa JM John Monga, mimi naitwa Kide the Best, KIDE the best, your favorite boy, the MIC Kira Maucha.